Zawadi ambazo Mwenyezi Mungu ametushirikisha kama Wakristo, lakini pia amelishirikisha Kanisa Katoliki, zisaidie katika malezi, ziwasaidie watu waweze kupata malisho safi wanapokuwa katika safari ya imani, wanapokuwa katika safari ya wokovu, kurudi kwake. Zawadi alizotujalia ndani ya kanisa ni zawadi za pekee sana, ni zawadi za pekee. Na hivi hatuwezi kuelewa maana ya zawadi hizo, hatuwezi kuziishi, hatuwezi kuziadhimisha katika maisha bila msaada wake wa yeye aliyetoa, bila msaada wake, si kwa nguvu za kibinadamu, bali kwa nguvu ya Roho. Hatuwezi hizo zawadi alizotujalia kwanza tukazielewa, tukazipokea na kuziadimaya, yani kuzishangaa jinsi zilivyo za ajabu, jinsi zilivyo tofauti na sisi, ni za kimungu lakini tukapewa sisi. Hatuwezi wala kuadimaya, kushangaa, hatuwezi kuziishi, hatuwezi kuzitangaza na kutolea ushuhuda bila neema ya Mungu. Na hivi ndugu zangu, tunapoandaa vijana wetu, naomba sana na kualika tuwaombee, tuwaombee kwanza wapate utulivu. Jambo hilo ni jambo la kutisha, linatisha sana. Hata tunapofanya mazoezi mengine hapa tunaona wanahangaika, lakini tunaelewa, maana kukaa pale altareni sio rahisi. Wanahangaika, tunawatia nguvu, msihangaike, ni hivi anafanya, sio hivi. Ni jambo zito zito kabisa. Sasa ni Mungu mwenyewe anayetoa tena neema ya kuweza kuishi zawadi hizo ipasavyo. Zawadi ya upadri ni kubwa sana, ni kubwa sana. Ni kuwa Kristo mwingine katika kanisa, Kristo mwingine katika jamii, kutenda kwa nafsi ya Yesu, jambo kubwa sana, zawadi kubwa mno. Sasa inatisha, na ili waweze sasa kubaki huko kwenye hiyo zawadi na kuweza kuifurahia, kuweza kuitumia kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya wokovu wa watu kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu. Wanahitaji sana msaada wa sala zetu.